Mungu amekuweka hapo, lakini ujue kuna namna Mungu amekuweka ulisifu jina la Bwana. Haleluya! Maana pumzi ulionayo umepewa kwa ajili ya kumsifu yeye. Sikiliza, kuna watu wana pumzi, pumzi hiyo ni kwa ajili ya kusifu vitu vya duniani tu hapa. Kuna watu wamepewa pumzi, na leo hii ni kazi sana. Na wewe unayenitazama, naomba unisikilize vizuri. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, sikiliza vizuri. Wakati Mungu alimuumba mwanadamu, aliweka kusudi lake ndani ya moyo wa mwanadamu, na kusudi lake ni ili amuabudu. Haijalishi haufiki kanisani kuabudu, lakini kwa sababu unakataa kumwabudu Mungu wa kweli, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu moyo wako uliumbwa kuabudu, lazima kuna kitu kingine utakuwa unakiabudu. Kuna kitu kingine utakuwa unakiabudu hata kama hufiki kanisani. Kama sasa hivi kuna sanamu kubwa ambayo inaabudiwa leo, sanamu ya mpira. Ya mpira. Wengi sasa hivi wanaabudu timu za mpira. Yaani kama hayuko Simba yuko Yanga. Kama hayuko Yanga yuko Manchester, sio timu gani, timu gani hizo za ulimwengu mimi sizijui. Maana huko siko nakochezea. Mimi nacheza kwa Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Rumi, Wakorintho wa kwanza na wa pili, Wagalatia, Efeso, haleluya, mpaka Ufunuo. Sema haleluya. Wewe unawajua wachezaji wote wa mpira, lakini mimi nawafahamu mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siko bana vijana ninyi mnanitazama, nikasema kwamba kutazama mpira kwamba sijui namna gani, lakini sasa kwa sababu kitu chochote kikifanya kuwa cha kwanza, hiyo ni ibada. Hiyo ni ibada. Nasema hiyo ni ibada. Unakiabudu. Unaacha kuja kuabudu Mungu kwa sababu timu yako leo inacheza. Unaacha kuabudu kwa sababu kuna timu fulani inacheza. Unaabudu. Sikiliza, hakuna hata siku moja duniani mtu ambaye haabudu. Sikiliza nikwambie, hata yule ambaye ni mlevi, ambaye ameamua mimi Mungu wangu ni pombe, hata kosa pombe hata siku moja. Au ana hela si ana hela, hata kosa pombe. Ni vigumu mwanaume mwenzako kukununulia unga wa ugali na mboga ya maharage hata mchicha, lakini ni vyepesi kukuambia karibu tunywe pombe. Ukiwa umechagua jambo fulani, umechagua maisha hayo, hiyo ndiyo mbingu yako.